Atakuwa ni Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia mpaka sasa hivi tukiwa tuko katika hali ya afya na uhai. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kupongeza wewe kwa kunipatia fursa na mimi ya kuweza kuchangia hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Aidha, nichukue fursa hii kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kakaangu Mchemba pamoja na naibu waziri kakaangu Masauni kwa hotuba mzuri ambayo kwa kweli inawagusa Watanzania wote. Vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa mawaziri wote kwa ujumla wao kwa namna wanavyoendelea kujitoa kumsaidia mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli waheshimiwa mawaziri tunawaambia hongereni sana. Tunaona jinsi mnavyofanya kazi ya kuhakikisha kwamba mnawatumikia Watanzania kwa lengo la kulipeleka mbele taifa letu. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna anavyoendelea kuwasimamia mawaziri na kuisimamia serikali kuhakikisha kutatua kero mbalimbali za wananchi. Lakini pongezi za pekee nimpongeze sana sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kuiongoza nchi yetu kwa mafanikio na ufanisi mkubwa. Kwa kweli mama huyu ametuheshimisha sana Watanzania. Na kwa nini nampongeza Mheshimiwa Rais wetu? Siku tunamuaga mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli pale Jamhuri, alituahidi wa Tanzania kwamba hakutoharibika kitu, na kwa kweli tumeshuhudia hakuna kitu kilichoharibika. Sote ni mashahidi, tunaona kwamba miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa, hakuna mradi hata mmoja ambao umesimama. Lakini vile vile nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kutimiza matarajio, matamanio ya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunaona reli zinaendelea kujengwa, ndege zinaendelea kununuliwa, vituo vya afya vinajengwa, shule zinaendelea kujengwa, mradi wa umeme unaendelea kutekelezwa. Tunasema kwa kweli mama yetu anafanya kazi kubwa sana. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe Watanzania wenzangu kwa umoja wetu, bila kujali tofauti zetu, tusimame pamoja kumuunga mkono rais wetu, kwani ameonesha nia ya dhati ya kulipeleka mbele taifa letu. Ameonesha nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo tusimame pamoja kumpa sapoti kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nichangie na mimi kwenye bajeti hii. Kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Bajeti ni bajeti nzuri sana. Kwa kweli ni bajeti ambayo imegusa maisha ya Watanzania. Na kwa kweli ni bajeti ya kwanza, watangulizi wetu wanasema hapa kwamba ni bajeti ambayo imesikiliza vilio vya wabunge kwa asilimia kubwa sana. Tunaona suala la TARURA, wabunge tulisimama hapa kwa umoja wetu kuzungumzia sakata la TARURA, na kwa kweli TARURA ilikuwa iko katika hali mbaya, kwa sababu barabara za vijijini kwa kweli ilikuwa ziko katika hali mbaya, ukizingatia athari mbalimbali zimeelezwa kutokana na ubovu wa barabara za vijijini, ikiwemo kina mama kujifungulia manjiani, watoto kufariki kutokana na kusombwa na maji kipindi cha mvua, lakini vile vile uzito na kupanda kwa gharama kusafirisha mazao yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekisikia kilio hichi na kwenda kuweka fedha kwenye mfuko wa TARURA. Lakini vile vile mama yetu Samia Suluhu Hassan amelisikia kilio hichi kwa kuweka kila jimbo shilingi milioni 500. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuongoza na kuongeza vianzio vipya vya mapato. Kwenye swali mapato ya simu, vile vile yanatokana na miamala ya simu, lakini vile vile malipo ya line. Na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Na kwenye tozo za mafuta, kwa kweli umefanya jambo muhimu sana na umeandika historia, na Watanzania wataendelea kukumbuka kwa kazi yako kubwa uliyofanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunafahamu kwamba Wizara ya Mawasiliano ni wizara ambayo haiko kwenye muungano, lakini kuna sekta ambazo tunashare pamoja. Mfano sekta ya mawasiliano kama Posta, lakini vile vile kama TTCL, Air Tanzania na mambo mengine. Sasa kianzio hichi kipya cha mapato ambacho kinakwenda kukusanya mapato kutoka na laini za simu na miamala ya simu. Tunafahamu kwamba simu hizi wanaotumia ni Watanzania wote wa pande zote mbili, Upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Lakini miamala ya simu inafanywa na Watanzania wote. Na sisi upande wa Zanzibar wananchi walio wengi mpaka vijijini wanatumia simu. Ni watu wachache sana ambao hawamiliki simu. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba ukija uje utueleze kama Wazanzibari na sisi mmetufikiria vipi, tunakwenda kufaidika vipi kutokana na fedha hii ambayo itakusanywa kutokana na makusanyo ambayo tunayachangia sote wa Tanzania. Tunaombeni sana. Na sisi kule Zanzibar, kusema kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya sana ya barabara zetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nije swala la fedha hizi milioni 500. Kama tulivyosema kwamba mama amefanya jambo zuri sana. Lakini kiukweli na sisi mwenyekiti, Zanzibar barabara zetu za vijijini hali ni mbaya sana. Na tunafahamu, hatuna shaka mama yetu atakisikia kilio hichi. Nichukue fursa hii kwa niaba ya bunge wenzangu wa Zanzibar, tunamuomba sana mama yetu, tunamlilia na sisi atuangalie. Hali zetu za barabara Zanzibar kwa kweli ni mbaya. Tunamuomba sana atuangalie ili na sisi aweze kutupatia fedha hizi. Na wala hatuna shaka kutokana na usikivu wake, nina imani yangu kwamba atatufikiria. Waswahili wanasema mama ni mama na anemdharau mama hukumbwa na laana. Hatuko tayari kukumbwa na laana. Tunafahamu sana mama yetu ni msikivu na ataendelea kutusikiliza. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie sekta ya uvuvi. Mara nyingi tumekuwa tukipiga kelele kuhusu sekta ya uvuvi, hususan kwenye kanuni zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kusema kwamba hadi sasa bado serikali haijataka kuliangalia kwa ukaribu sana kuhusiana na changamoto ya kanuni ya uvuvi inayozuia ringnet. Hadi sasa hivi ninavyoongea, wavuvi wa Kigamboni na wa Mafia bado hawajapatiwa leseni. Wanakaa hivi, watu wana familia, wanakaa kila wakifika wanapigwa danadana, hawapatiwi leseni. Kisingizio ni kanuni. Tuwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri kuombe au kwa Waziri Mkuu aliingilie kati, wavuvi wanapata shida. Uvuvi wa ringnet uliingia nchini mwaka 1984 mpaka 85. Serikali ukiwapatia kibali na kuhalalisha uvuvi huu kwamba huharibu mazingira. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi wa ringnet duniani nchi kama India, China, Norway, Dubai, Finland, Oman zinatumia uvuvi huu. Na uvuvi huu hata shirika la chakula duniani unautambua uvuvi huu wa ringnet kwamba hauharibu mazingira.